Nyingine kabisa Jumamosi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuiona. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari mbalimbali. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumamosi ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema siri kada wa CHADEMA kuuawa kwa mapanga. Na habari nyingine inasema suluhu biashara Kenya na Tanzania yapatikana. Na habari nyingine katika gazeti nasema watumia visu kwa risasi za polisi wasikamatwe benki. Anusurika akilaliwa kontena ajalini. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo nasema kuyasema tunaenda hatua kwa hatua. Hiyo ni habari tutaisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe Jumamosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ofisa NBC kortini mauaji ya mzungu. Basi gazeti jingine gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kigogo CHADEMA auawa kinyama. EU yataka uchunguzi wa haraka yagusia tukio la Lissu. Wakimbizi 26 wafariki kwa kuhara. Infantino akoshwa na Tanzania. Ni katika upande wa michezo utaisoma katika ukurasa wa 24 habari hiyo. Zitto Kabwe yakamatwa ajidhamini kwa milioni 50. Mapya yaibuka kifo cha Aquilina. Na habari nyingine katika gazeti inasema meli 19 zatozwa faini bilioni 19. Na habari nyingine inasema NEC yaipiga mkwara LHRC. Arsenal mikononi mwa AC Milan Europa League. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema maadui wa JPM hadharani. NIT yatoa ufafanuzi ajali ya ndege Zanzibar. Na habari nyingine inasema mwandishi wa Uhuru anusurika katika ajali. Na habari nyingine inasema Tanzania Kenya za kubaliana kutatua tofauti za kibiashara. Meli 19 za uvuvi zatozwa faini bilioni 19. Na gazeti Mtanzania Jumamosi, Tanzania Fikra Kinifu Jumamosi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wiki ya majonzi. Aquilina azikwa, familia yataka haki itendeke. Padri Katoliki asema chuki imetawala. Diwani CHADEMA auawa kwa mapanga, polisi wahusisha na kisasi. Habari nyingine nasema Ulaya yatoa tamko zito watu kupigwa risasi kuuawa. Hiyo ni EU. Rais Magufuli Kenyatta waamua mambo manne. Mambo manne yapi hayo? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi ujue kwa undani zaidi. Msajili anataka kufuta CHADEMA hataweza, asema Mnyika. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema amekwenda Aquilina azikwa na mamia ya waombolezaji, ulinzi ukiimarishwa. Waziri Ndalichako aahidi kumchukua na kumsomesha mdogo wake. Na habari nyingine nasema mabenki yatoa kauli akaunti ya kanisa la Askofu Kakobe. Imetoa kauli gani sasa hiyo? Haya, nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi kauli iliyotolewa na mabenki hayo. Mauaji diwani CHADEMA yatikisa kila kona. Mauaji ya diwani CHADEMA yatikisa kila kona nchini. Na habari nyingine katika gazeti nasema wapiga kura kiduchu, tatizo linaloweza kukomeshwa. Habari nyingine katika gazeti nasema JPM Kenyatta waagiza mawaziri wakutane kumaliza tofauti. Na habari nyingine nasema ukaguzi magari binafsi kuanza Machi mosi. Haya, hilo ndio gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo katika hizo kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kwa magazeti ya hayo ya siku ya leo, usikose kupata magazeti kila siku asubuhi, michezo na zile kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ili kupata habari za michezo, siasa, burudani, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, asante sana, kutakie Jumamosi njema.